Bana, ngoja kwanza nikuulize swali hili. Je, unafahamu kwamba kuna kifo? Kuna siku utakufa na utakuwa huwezi kuongea jambo lolote lile. Lakini pia ngoja basi tena nikuulize swali lingine. Je, ukifa unaenda wapi? Na utakapokufa yale yanayosemwa hapa duniani, je, unaamini kwamba unaweza kwenda kukutana na moto? Au unaamini kwamba unaweza kwenda kukutana na watu ambao huwajui au uliwajua katika siku za nyuma? Ngoja basi nikupe mambo mawili matatu ambayo unaweza basi yakawa ni msaada kwako katika siku zako za uhai. Na pia nikupe mambo mawili matatu katika siku ambazo utakuwa umekufa. Je, unajua kwamba siku ukifa muda utakokuwa umezikwa, basi baada ya watu kumaliza kukuzika tu, kuna muda basi wataanza kutembea na kuongea mambo mawili matatu, na huku wakiwa wanaendelea kulia baadhi yao. Je, unafikiri kwamba ndugu zako na familia yako wote watakaa wakilia muda wote? La hasha. Watatafuta baa ya jirani, watakunywa pombe na wengine watazinywea hapo hapo kwenye juu ya kaburi lako, na wengine wakijidai kwamba wamechafukwa na wana mawazo mengi sana juu yako na walikuwa wamepanga mambo mema sana juu yako, basi watakuja kwenye kaburi lako na huku wakiwa wanaongea mambo mawili matatu, lakini pembeni watakuwa wameshika glasi ya pombe au ya kinywaji, na baada ya hapo watalipiga kaburi lako mgongo, wataendelea na mambo yao binafsi. Hivyo ndivyo binadamu tulivyoumbwa. Na usifikirie kwamba ndugu zako au familia yako wataacha kufanya kazi nyingine. Hapana. Ndugu zako na familia yako watajitweka ile mizigo yao. Lakini pia wapo watu wako wa karibu sana, hawatakuja katika msiba wako wala hawatakuja kukuzika, na watasingizia wamepatwa na dharura. Hata mwajiri wako hatasubiri wiki iishe, atakuwa ameshamtafuta wa kureplace na ofisi itakuwa ishakuwa safi mazima. Na kwa kifupi ni kwamba wewe mwenyewe binafsi utakuwa hautambuliki tena katika ile ofisi, kwani katika ofisi ile kutakuwa kuna replacement yako wewe. Sasa ngoja nikuulize, katika hiyo ofisi yako wewe kipi unachokiringia? Katika hiyo ofisi yako ni kipi ambacho unajivunia sana? Hizi pesa unazozipata mwisho wa mwezi? Je, kuna mema ambayo unayafanya kupitia ofisi hiyo? Kumbuka kwamba siku ya kifo chako, basi wale waliokuajiri wataendelea na mambo yao binafsi, na pesa waliokuwa unawaingizia katika maisha yako ya uhai wako, basi watatumia kwenye mambo yao binafsi na sio kwa mambo mengine. Nikupe tu siri fupi, wako watu baadhi watakaosimama na wazazi wako, na kwa kifupi ni kwamba ndugu jamaa na marafiki watatawanyika jioni ya msiba wako, na hiyo kurudi kwao itakuwa ni siku ambayo labda kutakotokea tena jambo lingine katika familia yako. Baada ya wiki watoto wako watarudi shuleni na kuendelea na maisha yao. Baada ya wiki mpenzi wako, mke au mume, atakuwa ametazama posti za vichekesho mitandaoni na huku atakuwa anacheka sana. Utakuwa umeshasahaulika kabisa, yaani utakuwa umesahaulika mazima. Kwa maana moja au nyingine, mitandao ya kijamii pia itakuwa ni kiburudisho kwa yule ambaye alikuwa ni mwenzako. Na baada ya hapo, wapo watu wengi wako wa karibu kabisa usiowadhania, usiku ule ule wa msiba wako watamfariji mke wako au mume wako au mpenzi wako wa karibu na kumsejuzi walale naye kimapenzi, na wanaweza kumuhada anywe kilevi kidogo kupunguza mawazo ya msiba wako, na kilevi kikaanza kushuka, hata muingiza ndani akapumzike, watapita naye. Yani kwa kifupi, watamtumia katika maisha yao ya ngono. Na mwingine ataingia kwenye mahusiano mapya na mwenzi mmoja au wezi wa pili. Ukiwa unazikwa, wengine wala hawatasogelea kaburi lako kumwaga mchanga, wataishia mbali kabisa kwenye parking ya magari yao wakiwa wanapiga stori zao za kucheka na kubishana kuhusu siasa, mpira, wala hata hawatasikiliza mawaidha ya shehe au mchungaji katika safari yako ya mwisho. Ni kama wamekuja tu kukamilisha ratiba na wasionekane na watu kwamba fulani hakuja katika msiba huu, au fulani alikuwa na mambo yake, au fulani, ili na wao siku yao ya kifo chao basi watu waende kujazana katika msiba wake. Itambulike tu kwamba katika siku ya msiba wako au katika siku ya mazishi yako kuna baadhi ya watu hawatakuja na kuna ambao watakuja. Basi hata wale ambao watakuja basi wanaweza wakafanya mambo yao binafsi kabisa ambao hata wewe mwenyewe hukuwahi kuwadhania. Naam, utakuwa umeshasahaulika tena. Utasahaulika ndani ya muda mfupi sana mara tu baada ya kufukiwa. Kama watu hadi ndugu zako watakusahau kirahisi na kiwepesi, hivyo sasa unaishi maisha yako kwa ajili ya nani? Yaani unavimba unamvimbia nani? Je, unatuonyesha Utajiri wako kwa ajili ya nini? Kwani baada ya msiba wako kila mmoja wapo basi atatawanyika na zile mali zako baada ya muda mfupi zitagawanywa kwa watu baadhi, na wapo wengine ambao watazigombania mali hizo. Itambulike tu kwamba katika siku hiyo ya msiba wako kuna mmoja kati yao basi atasimama na kusema kwamba fulani alisema kwamba nipewe kitu fulani, kitu ambacho sio sahihi, ambacho hukuwahi kumwambia hata siku moja katika siku za maisha yako. Maisha yako yote unaishi kwa kuhofia watu. Na watu wao watakufikiriaje, watakuchukuliaje, watakuonaje? Ndugu yangu, wala hawajali kuhusiana na wewe, wala hawajali kuhusiana na maisha yako, ila tu wanajifanya wanakupenda. Kwa maana hiyo, ishi maisha yako kwa ajili yako mwenyewe, kwani iko siku utakuwa mwenyewe mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu. Katika siku hiyo basi za usoni, itambulike kwamba katika siku za mbeleni huko watu wanavyosema baada ya wewe kufariki, basi wewe mwenyewe binafsi utasimama mbele za haki na kujibu mashtaka yako mbele za hakimu mkuu, na baada ya hapo utachaguliwa njia ya kwenda. Je, unajitoa, unajinyima, unapambana, unahangaika, unateseka, unamwaga machozi, jasho la damu, na ili uwahudumie wengine, uwasaidie ndugu, uwaokoe marafiki na uwalinde waliokuzunguka. Tena wakati mwingine inakugharimu hadi uhai au afya yako kwa kujitoa kuwasaidia wengine, na hao hao wanakuja kukusahau dakika chache wakishakufukia ardhini. Itambulike kwamba binadamu wengi tumeumbwa na hali hiyo kwamba lazima siku mtu anapokufa basi tunamsahau baada ya muda mdogo tu, na ndivyo tulivyoumbwa. Na sina maana kwamba usiwasaidie watu, ndugu wala jamaa wala marafiki, lakini narudia tena, sina maana usiwasaidie watu, ndugu, jamaa au marafiki, bali itambue kwamba kuna siku utakufa katika kaburi lako mwenyewe binafsi, utakuwa unajihusisha na mishemishe zako huko, sisi hatutazijua wala hatutawahi kukuona tena. Labda itokee kama Biblia inavyosema au vitabu vingine vya dini vinavyosema, basi tutakuona katika ufalme wa Mungu, na huko tutakutana na wewe ukiwepo katika hali ya tofauti kabisa, na kule hatutakuona ukiwa na magari wala hatutakuona na zile mali zako za hapa duniani. Ishi maisha yako, tambua kwamba katika maisha yako haya basi hapa duniani kuna watu ambao watakusahau katika siku yako ya mwisho, na kuna watu ambao watagombania mali zako sana. Kwa hiyo ni vema zaidi ukaplay part yako na mengine ambayo basi hayakuhusu ukaachana nayo, na yale ambayo basi yanakuhusu wewe ukashikamana nayo. Kwa hiyo ni vema zaidi katika siku yako ya kifo chako, basi inasemekana kwamba katika siku hiyo wewe mwenyewe utakuwa unawasikia watu, lakini hautaweza kuwajibu chochote. Lakini pia wanavyoongea yale maneno pale juu utakuwa unawasikia, lakini hautaweza tena kuwajibu, kwani nafsi yako na mwili wako utakuwa umepishana, yaani hauko pamoja. Kwani nafsi inapokuwepo katika mwili, basi ndipo unapoweza basi kufanya maongezi na maamuzi tofauti tofauti ambayo basi katika siku za hapa duniani basi mwanadamu anakuwa na hali hiyo. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Mimi nikutakia wakati mzuri wa episode na vipindi vijavyo. Bye bye for now.